Moja kule kafaulu aloshinda tatu kule. Unashangaa kabaki hapa hapa anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tunaruka naye huyu. Kama nisiporuka naye kwenye meza ya kimataifa, tusubiri sasa mwezi wa 12 tarehe 15.
Na mechi ya kesho mashabiki.
Nenda na mkanda mara 7 mfululizo ule.
Ina maana una uhakika zaidi kwamba usiporuka naye kimataifa utaruka.
Mtoto kimataifa. Kwenye kimataifa kila mmoja anabeba mzigo wake kaka. Unaambia kwenye msafara wa mamba, huwezi kumjua mamba ni yupi, kenge ni yupi, ila bali utawajua vidomo vyao ndio unajua huyu kenge huyu mamba. Kwa hiyo kwenye msafara kila mmoja atambe anavyojua. Ila mtoto wa Mudi najua man to man tutakwenda kukutana kwenye ligi kuu kuokota pointi 3 na mkanda tena yule.
Vigonge tena.
Yule kocha wao yule sio na vyeti mjini yule ambao unamuona eti mtu amekosa vyeti vya ukocha. Haya vyeti vya umeneja kavitoa wapi? Sasa tarehe 15 kuja kumuuliza wewe kama huna vyeti vya ukocha vya umeneja umevitoa wapi? Unakuja kumuuliza yule mtu wa mapiko yule. Tena anapaka ina yule nitakuja kumpaka nina tarehe 15 mimi.
Mzee Utopolo, nikushukuru sana.
Bwana waambie watoto wa Mudi watu wamefaulu kibabe.
Waje amevaa shela.
Na
Waje amevaa shela tarehe 13.
tarehe 15 nimekwambia na kwenda kumnyoa tulinaye Krismasi mzao mapiko. Alafu kila mwana Yanga siku hiyo aje na naye aje na hii na
Waje amevaa wewe.
Kwa kumalizia, mzee Utopolo,
tutakuja kwa kumalizia niwaambie mashabiki wa Yanga waliokuwa wanasema hatushindi, sasa tumeshinda. Tulisema iishi mpaka iishi. Mimi yani mimi haiwezekani mimi nifungwe.
mchezaji gani wa Simba striker alokuvutia? Mzee Utopolo.
Yani mimi haiwezekani mimi nifungwe na wavuvi. Watu wenyewe wavuvi hao. Tu wanavua kwenye ziwa Nyasa lile nani wanavua makambale pale. Sasa mimi nifungwe na timu yenyewe.
Mzee Utopolo.
Mtu mwenyewe timu kesho wenyewe anacheza na timu inaitwa Usingizi.
Anacheza na usingizini. Sasa usingizini.
Yaani shalala usingizi. Lakini kesho mimi nitawaamsha mapema na joto la Dar es Salaam najua kesho
Yaani inaamka na usingizini.
Baba ni kali tunaweka.
ataamka mapema. Kuna joto sasa hivi. Kesho mimi najua kwa joto la Dar es Salaam ataamka mapema. Kwa hiyo kila mwana Yanga sasa hivi tuweke shida chini, rusha mikono juu, tukutane kwenye ligi kuu.
Tucheze kidogo, tucheze.
Tucheze. Uchizi, bado uchizi mwizi.
Mzee Utopolo, mzee Utopolo.
Weka shida chini, mikono juu.
Mzee Utopolo.
Uchizi mwisho.
Ngoja, weka mikono chini, rusha mkono juu.
Rusha mikono juu, weka shida chini, rusha
Mzee Utopolo.
Rusha mikono juu.
mikono juu. Eh bwana kimataifa.
Wote tucheze.
Eh bwana tumeingia hatua makundi, wazungu wanapenda kuita group stage. Wanaume wale kimataifa. Dua lao kesho apigwe.
Mchezaji gani alokukosha leo kwa timu pinzani?
Hamna.
Mzee Utopolo.